Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Hamid Jongo, Mwakilishi wa Mufti Mkuu wa Tanzania, Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tukufu Tanzania, Sheikh Walid Alhadi Omar, Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria, waheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa Edward Mpogolo kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mashehe na viongozi wa taasisi za dini na za kiserikali mliopo hapa, majaji wa mashindano haya, ndugu washiriki, wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yetu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee kwa ajili ya kuhudhuria katika mashindano haya ya kimataifa ya Quran tukufu ambayo yanaambatana na utoaji wa tuzo kwa washindi. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran kwa kunialika kwa mara nyingine kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu. Kwa hakika, pamoja na lengo kuu la mkusanyiko huu wa leo kuwa ni mashindano ya Quran na kugawa tuzo mbalimbali, kuna faida nyingi nyingine zinazotokana na tukio hili adhimu lililotukutanisha watu kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, Watanzania kupitia ugeni uliokuja hapa kushiriki tukio hili, tunapata fursa ya kubadilishana ujuzi na uzoefu na wenzetu kutoka mabara tofauti katika fani ya Qur'an na elimu kwa ujumla. Kadhalika, hii ni fursa ya kuvitangaza vipaji vya vijana wetu kimataifa na kuwapa nafasi ya kuonekana na kufika mbali zaidi ya hatua hii. Aidha, kupitia utaratibu huu tunasaidia katika jitihada za kuimarisha maadili mema kwa kuwalea vyema vijana wetu kiroho na kitabia. Hapana shaka sote tunatambua kuwa dunia inakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo jitihada za kupenyeza harakati za kuharibu maadili. Kwa bahati mbaya, jitihada hizi zimepata uungwaji mkono hata na baadhi ya Watanzania. Hivyo nakupongezeni sana kwa kuamua kuchagua kauli mbiu ya Qur'ani na maadili kuwa ni kauli mbiu yenu kwa mwaka huu. Imani yangu ni kuwa mtakuwa mmeandaa mikakati imara na miundombinu madhubuti ya kutekeleza kauli mbiu hii ili ilete tija katika jamii yetu, hasa kwa kuendelea kuyalinda maadili mema katika kizazi chetu cha sasa na hata vizazi vijavyo. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kushikamana na Qur'an kumehimizwa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni vyema sote tuhimizane na kuwahimiza vijana wetu kuzidi kushikamana na Qur'ani kwa kuisoma, kuihifadhi na kuyafuata maamrisho na makatazo yake, kwani kitabu hiki ndio mwongozo kwa wanadamu wote. Kwa hakika, suala la kuzingatia maadili mema ni wajibu wetu sote kulisimamia. Naipongeza jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania chini ya Sheikh Othman Kaporo kwa kuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha kulea na hatimaye kutoa vijana mahiri wenye maadili mema. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, leo katika ukumbi huu tumeshuhudia vijana wa Kitanzania waliohifadhi Qur'ani tukufu huku wakiwa na fani nyingine tofauti.
Hali hii inatokana na juhudi kubwa zinazofanywa kwa takriban miaka 31 sasa na Sheikh Othman Kaporo na timu yake katika kuhifadhisha Qur'an. Natumia fursa hii kumpongeza kwa dhati Sheikh Othman Kaporo na jumuiya yake kwa kazi hii kubwa wanayoendelea kuifanya, na sote tunashuhudia matunda yake. Pia nawashukuru sana watu wote wanaokuunga mkono katika jitihada hizi na kukusaidia kuzifanikisha kwa hali na mali. Naomba wadau wengine waweze kuziunga mkono juhudi hizi kwa kuwadhamini vijana hawa na kama tulivyoelezwa hapa, kwa kuwawezesha kupata ajira. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda nichukue fursa hii kuwapongeza washindi wa tuzo mbalimbali zitakazotolewa siku ya leo hapa. Ninaamini tuzo hizi zitawaongezea hamasa washiriki wote kwa pamoja kuzidi kuitumikia Qur'ani na kuendelea kuwa chachu ya maadili mema katika jamii. Kupitia mkusanyiko huu, nawaomba muendelee kutuombea viongozi wenu mliotupa dhamana ya kuongoza nchi yetu, hususan Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake wanaofanya kazi kubwa katika kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu, kuimarisha ustawi na uchumi pamoja na kuleta maridhiano. Kazi hii ina changamoto kubwa, hivyo naomba muendelee kumwombea yeye pamoja na kutuombea sote tunaomsaidia katika kazi hii kubwa. Napenda nimalizie nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu kwenu na kukupongezeni sana kwa hafla hii iliyofana. Tuendelee kuiombea nchi yetu, kuimarisha udugu, umoja na mshikamano ili tuzidi kuishi katika hali ya amani na maelewano. Baada ya kuyasema haya, na kushukuruni waalikwa nyote kwa kuja kuhudhuria mkusanyiko huu wa kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azipokee swaumu.